Karibuni kwa meza ya Jikoni Magic. Leo tutaoka keki ya Red Velvet ambayo haina mayai na nitaiokea kwenye sufuria. Keki yenyewe ni laini na nyororo na nina uhakika ya kwamba mtaifurahia kabisa. Tafadhali mkumbuke kubonyeza kengele ya notification punde tu mnapojiunga na channel yangu ili msiwahi pitwa na video yote mara tu ninapoichapisha. Na kabla tujaendelea na mapishi yetu leo, ningependa kuwajulisheni ya kwamba wiki kadhaa zilizopita nilikuwa mgeni kwa kipindi ambacho kijulikanacho kama Pika na Power ambacho huonekana kwa runinga ya Citizen Kenya. Tulipika githeri kwa aina tatu tofauti hadi sandwich ya githeri. Tafakari hayo. Kama ungependelea kukitizama hicho kipindi, tafadhali fuata hiyo link ambayo nimeweka hapo juu kwa mkono wako wa kulia. Haya sasa, moja kwa moja kwa mapishi yetu. Kwanza kabisa utaanza kwa kutayarisha sufuria yako ambayo utatumia kuokea. Tafuta sufuria ambayo itatosha ubati ambao utaokea keki yako. Kisha chukua chumvi au mchangarawe kikombe kimoja na umwage ndani ya sufuria. Lainisha ili kusiwe na mabonde au milima, yaani ilale flat. Baada ya hapo, chukua kifuniko kingine na ukiwekelee juu ya chumvi yako. Funika sufuria yako na kifuniko ambacho kitatoshea kabisa ili hewa moto isipotee. Mwisho iwekelee hiyo sufuria kwa moto wa juu kwa dakika 10 hadi 15. Wakati huo huo sufuria yako inapoendelea kupasha joto, anza kutayarisha mchanganyiko wako wa keki. Hapa tayari nilikuwa nishapima vijiko viwili na nusu vikubwa vya corn flour yangu. Anza kwa kuongeza corn flour yako ndani ya kikombe cha kupimia. Mimi kawaida hutumia huu unga wakati ambapo nataka kutengeneza cake flour. Huu unga ni mwepesi zaidi kuliko unga wa kawaida wa ngano. Hii corn flour hupunguza nguvu za gluten ambazo hupatikana kwa unga wa ngano na hivyo basi kusababisha keki iwe nyororo kabisa. Mimi hupendelea kujazilia kikombe changu kama mnavyoona kwa kutumia kijiko, wala sio kuchota unga wangu moja kwa moja kutoka kwa pakiti au mkebe. Mimi huhisi kama kwamba nikifanya hivyo unga wangu utazidi kiwango ambacho ninachokihitaji. Mwisho nilibakia nimehamisha kazi yangu kwa bakuli kubwa. Hata sijui nini kilinisababisha nione kama ningetoshea kwa hilo bakuli ndogo. Sijui. Pia niliongeza vijiko viwili vikubwa vya koko ambayo haina sukari. Hapa niko na kijiko nusu cha chai cha baking soda, kijiko robo cha chai cha chumvi na kijiko moja na nusu cha chai cha baking powder. Nilianza kwa kuongeza chumvi na baking powder, lakini baking soda niliitia baadaye kama mtakavyoona kwa video. Kisha niliuchunga mchanganyiko wangu ili kuongeza hewa ndio keki iwe nyepesi zaidi na pia kuhakikisha niliyavunja madonge yote makubwa ya koko. Hapa niko na kikombe robo cha siagi ambayo haina chumvi. Pia unaweza tumia margarine, lakini ukiitumia usiongeze chumvi kwa keki yako kwa sababu chumvi itakuzidia. Pia niliongeza kikombe kimoja cha sukari ya powder, kisha nikakoroga kila kitu kwa pamoja hadi mchanganyiko ukawa mwepesi na rangi iliyokuwa imekolea sana ya manjano ikapungua na kubadilika ikawa ya cream. Ni vyema kuwajulisha kwamba niliongeza kombe nusu cha sukari, lakini sikuchukua hiyo video wakati nilipokuwa naongezea hiyo sukari. Kwa hivyo kwa ujumla niliweka sukari kikombe moja na nusu. Pia niliongeza kikombe robo cha mafuta ya alizeti. Unaweza tumia mafuta yote ambayo hayana harufu kali kama hauna ya alizeti. Mafuta hapa yanasaidia kulegeza mchanganyiko wako ili unapoongeza kiungo kinachofuatia usipate shida. Hapa nishapima kikombe nusu cha maziwa ya powder ambacho nilipitisha kwa kichungi ili kuvunja madonge makubwa mnayo yaona hapa. Kisha nilitia arki ya vanilla, yaani essence, kijiko kimoja cha chai. Hapa nilikuwa na kikombe robo tatu cha maziwa, lakini nilianza kwa kuongeza vijiko vichache kwanza. Mchanganyiko wangu ulipolegea kidogo, niliongeza kijiko kimoja cha chai cha rangi yangu nyekundu ya powder. Unaweza ongeza rangi kiasi utakachoona kinakufaa, lakini lazima uwe makini kwa sababu ukitia rangi nyingi pia itaharibu ladha ya keki yako. Baada ya hapo basi mimi nilichanganya rangi yangu hadi ikawa imesambaa vizuri. Kisha nikaongeza mchanganyiko unga wangu kwa mafungu matatu na maziwa vile vile kwa mara tatu pia. Lakini kwanza nilianza kwa kuongeza maziwa kidogo. Sababu ya mimi kuanza kuongeza maziwa kidogo ilikuwa ili niweze kubaini kama rangi yangu nyekundu ilikuwa imekolea kiasi ambacho nilitaka. Niliridhika na rangi ilivyokolea, kwa hivyo nikaendelea kuongeza unga uliobaki pamoja na maziwa.
Baada ya kumaliza kuchanganya kila kitu, nilihisi kana kwamba mchanganyiko wangu ulikuwa mzito, basi nikaongeza maziwa kikombe robo. Na hivi ndivyo nilitaka ufanane. Hapa niko na siki, yaani vinegar, kijiko kimoja kikubwa. Nilichukua ile baking soda yangu niliyoibakisha hapo awali na kuichanganya pamoja na siki. Na kama mnavyoona ilitoa mapovu mengi na moja kwa moja nilimwaga kwa mchanganyiko wangu wa keki. Baking soda huhitaji asidi ili iweze kufanya kazi vizuri na siki ni nzuri sana hapa. Kama hauna siki unaweza tumia maji ya ndimu. Ni muhimu uwe tayari umetayarisha ubati wako wa kuokea ili punde tu unapomaliza kuchanganya mchanganyiko wako unautia hapo moja kwa moja na kuupeleka kwa tanuri yako haraka bila kupoteza wakati. Mimi nilitumia ubati wa inchi 7 na nilikuwa nimeshautayarisha kwa kuupaka siagi, kunyunyuzia unga na kulainisha kwa karatasi hapo chini. Tanuri yangu ilikuwa tayari na ilikuwa imeshafika nyuzi 200 centigrade, lakini sio lazima kutumia kipima joto. Ukiweka sufuria yako kwenye moto kwa dakika 10 itakuwa ni sawa na tayari kuanza kuoka. Ukishatia keki yako ndani ya tanuri yako, funika sufuria mara moja na upunguze moto uwe wa wastani na uiwache keki yako ioke kwa muda wa dakika kama 30. Na hapa mnaona keki yangu imeiva na ni maridadi kabisa. Keki yangu ilipokuwa ikipoa, nilianza kutayarisha icing yangu. Nilichanganya gramu 200 za chocolate nyeupe aina ya compound pamoja na krimu nzito ya maziwa mililita 200 kwa jagi langu. Nikatia kwa microwave kwa sekunde 30, nikakoroga, lakini chocolate haikuyeyuka kabisa. Kisha nikarudisha tena kwa microwave kwa sekunde 30 tena. Hapo ndipo chocolate yangu iliyeyuka kabisa. Hivi ndivyo mchanganyiko ulivyokuwa. Ulikuwa mzito kiasi cha kubaki umeshikilia kwa kijiko changu. Hapa ni siku iliyofuatia baada ya mchanganyiko wangu kulala ndani ya friji. Niliupiga kwa mashini yangu kwa dakika kama 2 hivi hadi ulipokuwa mzito kabisa, yani stiff. Ni muhimu wa makini hapa kwa sababu hatua hii huchukua muda mfupi sana. Hivi ndivyo unavyopaswa kukua. Ukishikilia kijiko na hauanguki hadi wewe ulazimishe kuanguka unapotingisha kijiko. Baada ya hapo nilitayarisha keki yangu kwa kukata sehemu ya juu ili iwe level. Sikutupa hivi vipande, niliviweka na kuvitumia baadaye. Kisha niligawanya keki yangu katikati kama mnavyoona. Nina uhakika kwamba mnaona jinsi keki yangu ilivyokuwa nyororo kabisa. Kisha nilichukua maji ya machungwa na kunyunyuzia juu ya keki. Tilia maanani ni lazima unyunyuzie pembeni ili kupate kuwa nyororo kabisa. Sasa chukua mchanganyiko wako wa chocolate na cream na uutandaze juu ya keki yako. Wekelea kipande cha pili na urudilie ulivyofanya na sehemu ya kwanza. Tandaza cream yako, ifunike keki mzima kisha uiweke kwa friji hadi cream igande kabisa. Hii ndiyo cream iliyokuwa imebaki na haingetosha. Kwa hivyo nilichanganya na ile iliyobaki nilipopika keki yangu ya karoti. Machenga hayo mnaona hapo ndani ni ya ngozi ya machungwa. Na huu mchanganyiko ulikuwa na cream cheese ndani. Mchanganyiko wangu ulilegea kidogo, lakini sikuwa na shida nao ukiwa hivyo. Kisha niliutandaza juu ya keki yangu na kama mnavyoona nilikuwa nikiutandaza na kuuchota na kuutumia tena kwa sababu cream haikuwa inatosha.
Lakini mwisho niliifunika keki yangu kadri ya uwezo wangu. Hapa sikuwa makini kulainisha hii cream kwa sababu bado nilikuwa nitaifunika. Haingebaki ikionekana. Baada ya hapo nilichukua ile keki niliikata hapo awali, nikaivunja ikawa machenga madogo madogo na kuinyunyuzia kando na juu. Kisha niliongeza maridadi kidogo juu ya keki. Nilianza kwa kuweka kiasi kidogo cha icing na kuiongezea hapo baadaye kwa sababu sikutaka cream yangu iishe kabla sijafanya maridadi ya kutosha. Hii cream niligawa hapo awali na kuichanganya na rangi nyekundu. Mwisho nilinyunyuzia chocolate nyeupe ambayo nilikuwa nimeipara kutumia grater. Najua hii keki ilihitaji kufanywa decoration nzuri zaidi ya hizi nilifanya, lakini hiyo kunitia shaka kwa sababu nilijua bila shaka kwamba ladha yake ilikuwa ya hali ya juu kabisa. Hebu tizama hii slice hapa, rangi yake ilivyokolea na inavyovutia macho. Ladha yake pia ilikuwa haina wengi, ilikuwa mwa. Na cream je, wacha tu, ilipendeza kabisa. Niliridhika nao kabisa kwa sababu haikuwa na sukari nyingi kama vile mimi ninavyoipenda. Unaweza ongeza sukari kama utasikia haijashika kama wewe unavyoipendelea. Hadi wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitujalia, tukutane hapa kwa mapishi zaidi. Mie nimekuwa wenyu Jikonimagic, kwa heri ya kuonana.